Wanawake wana kauli yao ya mwanaume ambaye amewatoa usichana wao hawezi kuja kusahaulika kwenye maisha yao. Hiyo ni kauli ambayo inatumika sehemu nyingi sana, na uwaga tunajionea kwamba always mwanamke ambaye tayari kashatolewa bikra na mwanaume wake, yani hatakuja kusahaulika. Sasa hichi kitu kinamkuta Rayvanny Vanny Boy. Watu waliaminigi na kudhani kwamba labda ni utani, lakini issue ya Paula kutolewa usichana wake na Rayvanny Vanny Boy ni issue ya kweli kabisa, na story ambayo ninaithibitisha na ni issue ya kweli ni kipindi ambacho Marioo anajaribu kumtongoza Paula. Kwanza Marioo alianza kumtongoza Paula kipindi ambacho Rayvanny bado yuko na Paula, hiyo ieleweke. Kwa hiyo moja kwa moja na kwa uthibitisho ni kwamba Marioo sio kama labda hakuwahi kumuonaga Paula na hakuwahi kumpenda. Marioo alianza kumpenda sana kitambo Paula. Sema kipindi kile Marioo alikuwaga na Mimi Mars kwenye mahusiano. Sasa baada ya Mimi Mars na Marioo kugombana na kila mmoja kufanya mitikasi yake, Marioo bwana akaendelea pia kufanya uangalizi zaidi kuangalia mwanamke gani ambaye anahisi atamfaa. Nakumbuka kabisa Rayvanny alishawahi kutoboa siri issue ya Marioo kumtaka mpenzi wake, na hiyo ilikuwa ni siri ambayo hakuiweka public, lakini ni mchongo ambao ulikuwa unajulikana. Na mwisho wa siku bwana Rayvanny baada ya kuja kugombana tu, na kumbe Marioo alikuwa anasubiria kusikia tu Rayvanny amegombana na Paula ili mradi yeye sasa aweze kutia mguu wake. Na kweli dua la Marioo kumwombea Rayvanny aweze kugombana na Paula likatimia. Kipindi ambacho Rayvanny anataka arejee na arudiane na ex wake ambaye kipindi kile alikuwa ni Faima. Ukiangalia walikuwa na ugomvi, mara wanarudiana mara wanagombana. Sasa ndio kipindi ambacho Rayvanny akaamua kujirudi mazima kwa Faima, akiamini kwamba yule ndo mwanamke wake na yule pia ndo aliyebahatika kupata mtoto. Kwa mwisho wa siku Rayvanny akarejea na Faima na penzi likawa ni paja. Sasa huku Marioo ndo akapata nafasi ya kumtongoza Paula, huku pia Paula kipindi kile alikuwa na tamaa za hapa na pale, kwa sababu kabla ya Marioo Paula pia alishawahi kutembea na Harmonize, na hiyo pia imeshajulikana this time around. Kwa mwisho wa siku Marioo mpaka anakuja kupata nafasi na yeye mwenyewe changamoto na madhaifu ya mwanamke wake anayajua vizuri, lakini sasa Paula aende anapoenda, na hata sasa hivi pia Paula yupo na Marioo, lakini Rayvanny hawezi akasaulika. Na kosa kubwa ambalo sasa hivi Marioo analifanya ni kuwaweka karibu kati ya Faima na Paula. Ukiangalia kitendo cha Paula kuwa vizuri na Faima, kwa hiyo inaonekana dhahiri kwamba pia Paula sasa hivi hata kama akikutana na Rayvanny hawawezi wakakunjiana, na kama wanavyojua mwanaume wa kwanza ni mwanaume wa kwanza tu. Kwa mwisho wa siku naamini Rayvanny ana uwezo na ana nafasi kubwa sana ya kuweza kumtungunyua dada yetu Paula kwa namna moja ama nyingine. So cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia.